Ebana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana this time around katika mitandao ya kijamii ni kile kitu ambacho amekifanya mtu mzima Baba Levo. Ebana, kwa ambacho amekifanya watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba amemkaanga mtu mzima Harmonize, amemfikisha sehemu mbaya kabisa ambayo hakuna mtu ambaye alitegemea kama wataweza kufika kule. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitori ya Mtwara, this time around yuko nchini Marekani. Na yuko Marekani kwa ajili ya nini? Yuko Marekani kwa ajili ya shows zake, ambapo tayari kashafanikiwa kufanya show mbili, ambapo show ya kwanza alifanya ilikuwa ni Ohio na alifanya tarehe 4 September 2021, na show ya pili akawa ameifanya Houston, Texas, na alifanya tarehe 5 September 2021. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Baba Levo this time around ni moja kati ya watu ambao wanatemiwa kuwa kama cha au unaweza kumtem kwa jina jingine kama mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz the King, sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Yaani yeye yuko radhi kufanya kitu chochote kwa ajili ya kuweza kumridhisha Diamond Platnumz au timu nzima ya WCB Wasafi ikiwa inafahamika kama Wasafi Classic Baby. Sasa naenda kusogeza na kile chote ambacho kimeweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Baba Levo kwenda kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara. Kikubwa nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Utajuaje kwamba ni mgeni? Utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu. Kama bado ni mekundu utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari na sisi na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mapema leo mtu mzima Baba Levo amepita katika ukurasa wake wa Instagram, na kitu ambacho amekiposti watu wengi wameweza kukichukulia tofauti kabisa, kutokana kwamba Baba Levo ameandika hivi: dawa imeingia, kijana afanyi tena show Marekani, anavuta bange nyingi sana, atarudi ameeuka. Afa akawa ameweka emoji za kucheka, na hicho ndo kitu ambacho amekiposti. Yani ni kama post au ni kama picha, lakini kikubwa pia akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi, kaweka emoji za kucheka alafu kasema nchi ipo salama sasa. Kila Rayvanny akiachia ngoma kali, Korosho anaongeza bangi nyingi, afa akawa ameweka emoji za kucheka. Bana, ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wameweza kuvidirect moja kwa moja kwenda kwa mtu mzima Harmonize. Tukianza tafsiri ya posti hii, anasema dawa imeingia, kwa maana ya ngoma ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toi la Kichina all the way from Mbeya, wengi wakimfahamu kama Raymond Mwakyusa. Tunafahamu siku ya jana aliweza kuachia ngoma na ngoma hiyo inafahamika kama Wanaweweseka. Ni moja kati ya ngoma ambazo Video Vixen ni girlfriend wake ambaye anafahamika kama Paula. Mpaka nazama mitamboni imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube, lakini imetazama na watu zaidi ya 907,000 katika mtandao huo, ukiwa imepata likes 40,000 na dislike 2,300, na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toi la Kichina ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3. Sasa kwa maana ya Baba Levo ni kwamba anamaanisha kwamba dawa imeingia, ambayo ndio ngoma hiyo ambayo nimemaliza kusogeza nayo. Lakini tunafahamu kwamba Harmonize ndio yuko Marekani kwa ajili ya show, na akasema kijana afanyi tena show Marekani, anavuta bange nyingi sana. Kwa maana ya bangi, anasema anavuta bangi na atarudi ameyeuka. Watu wameweza kutafsiri kwamba ni dongo moja kwa moja kwenda kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara. Lakini na caption ambayo ameweka amesema nchi ipo salama sasa, kila Rayvanny akiachia ngoma kali Korosho anaongeza bangi nyingi. Kwa maana Korosho tunafahamu the way ambavyo Mtwara ni moja kati ya maeneo ambayo yamejikita sana katika kilimo cha korosho, na Harmonize anatokea kule Mtwara. Watu wengi wamekuwa wakipenda kumuita Korosho kutokana na muonekano wake, lakini pia kutokana na origin yake, the way ambavyo ana originate Mtwara. Watu wengi wamekuwa wakipenda kuhusishanisha muonekano wake, asili yake pamoja na kilimo ambacho kinafanyika huko nyumbani kwao. Bana, ndio kitu ambacho Baba Levo amekifanya, na tunafahamu kabisa kwamba matumizi ya mjani, kama kweli Harmonize atakuwa anatumia mjani, si rafiki sana kwa serikali yetu, na serikali hairuhusu. Kwa hiyo ni kama vile amemkaanga hivi kwamba serikali ianze kumfuatilia na nini. Kwa hiyo akigundulika anatumia hivyo vitu aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Kikubwa pia ambacho ningependa nikusogeze nacho ni yale maoni ambayo watu wengi walidropisha kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Baba Levo baada ya kuwa ameongea swala kama hilo.
Mtu ambaye anafahamika kama Philip Makumbusho akasema WCB nzima wasanii ni Zuchu na Mbosso tu. Huyu mwingine akasema wewe endelea kumsema wakati wewe mwenyewe haujamfikia. Huyu ambaye anafahamika kama HJ Use akasema kumbe unamfuatilia, kaweka emoji za fire. Huyu mwingine akasema sasa hiyo ngoma kali iko wapi jamani? Huyu mwingine akasema acheni kumwandama Makonde, yuko busy anatafuta pesa. Huyu mwingine akasema ameenda kuiwakilisha bangi baada ya kupiga show. Huyu mwingine akasema chawa kama kawa. Huyu mwingine akasema Baba Levo, sitaweza kusoma comment hiyo kuimalizia. Huyu kaweka tangazo. Huyu mwingine akasema sitaweza kusoma pia. Comment ni nyingi kupitia katika ukurasa wa Baba Levo. Mtu ambaye anafahamika kama Jesse Products Morogoro kasema muhao. Mwingine kasema na wewe ni mwanamke uliyejaliwa maneno. Huyu kaweka emoji za love, huyu kaweka emoji za fire. Hizo ni comment ambazo zilibahatika kudropisha kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Baba Levo, mmoja kati ya watu ambao ni watangazaji, lakini si tu watangazaji, pia ni mwanamuziki. Tunakumbuka kabisa kwamba ngoma ya mwisho kuweza kuiachia mtu mzima Baba Levo ni ngoma ambayo aliipa jina linafahamika kama Mapiano. Amapiano ya Baba Levo ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya poa, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka nazama mitamboni nilikuwa nimemaliza miezi mitatu katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa imepata zaidi ya viewers 615,000, lakini imepata likes 12,000 na dislike 716. Huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Baba Levo ambayo ina zaidi ya subscribers 92,700 na imepata zaidi ya comments 1,100, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Ukiona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyaje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata hapa hapa Elly Media utakuwa ukiweza kuzi access. Kumbuka ukiona maandishi ni mekundu yabonyeze, yabadilike rangi kutoka kwa red mpaka ya colorless. Bana, shout out nyingi ziende kwa wanetu ambao mmekuwa mkishow love la comment kwenye comment section yetu, lakini shout out kwa wanetu kutokea 254 tumekuwa tukiona kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya kupitia katika ukurasa wetu wa YouTube au kupitia katika channel yetu ya YouTube. Bana, mimi sionagi tabu kuwataja wale washikaji ambao wamekuwa wakicomment sana na tumekuwa tukiona love lao the way ambavyo wanatushow love. Shout out nyingi ziende kwa Lazarus Shakauma, shout out nyingi ziende kwa Kafus Shikolongo, shout out nyingi ziende kwa Drama TZ, lakini pia shout out nyingi ziende kwa Juma Haji, shout out nyingi ziende kwa Mokotio Sepelo, shout out nyingi ziende kwa Safi sana Julius, shout out nyingi ziende kwa Wivi na Mwamini, shout out nyingi ziende kwa Dickson Mocha. Watu wengi wamekuwa wakicomment na kushow love. Lakini Mkiza Mtabu hizi ni moja kati ya watu ambao tunaona comment zenu kwa comment section. David Ezekiel, Magna Tulesa, Amadi Pasco, Bishop John Bosco. Tumekuwa tukiona comment zenu kwenye comment section the way ambavyo mmekuwa mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya. Shout nyingi ziende kwa Stafford Kalaba, lakini CJ Music TZ. Shout nyingi ziende kwa Angelina Kasembe. Shout nyingi ziende kwa Naima na Joe. Shout nyingi ziende kwa Dallas Dival. Shout nyingi ziende kwa John Ford pia. Shout nyingi ziende kwa Alex Aidani. Mmekuwa ni watu ambao mna show love na mna comment kwenye comment section. Bana, kama una maoni yako utanidropshia na sign out. Boom shakalaka.